Matokeo ya mziki wa kizazi kipya ambao ulianzishwa mwanzoni mwa miaka 1990 umeweza kuzaa mziki ambao kwa sasa unalipa. Tunawaona wasanii wengi wa Bongo Flava kwa sasa wanajipatia kipato kwa sababu ya huu mziki, lakini pia hivi karibuni limeingia wimbi la mziki wa Bongo Flava uliochanganywa na mziki wa kigeni, kwa mfano amapiano kutoka Afrika Kusini na Afrobeat kutoka Nigeria. Athari ya aina hii ya mziki imeweza kuwafanya wasanii wa Tanzania kupata umaarufu mkubwa licha ya kwamba Bongo Flava inaendelea kupoteza uhai au uhalisia. Aina ya mziki wa kizazi kipya ulioanzishwa miaka 1990 utabaki kama historia kwa vizazi vijavyo, na hii inatokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia ambao umeleta utandawazi mkubwa sana. Vifaa vya kurekodia sauti, picha jongefu vinaboresha kila kukicha. Naam, Tanzania asili yetu ni Bongo Flava na tutaipenda daima licha ya mziki mchanganyiko. Bongo Flava ndio inayotutambulisha.
Yes, mimi naitwa Justin David Mtani, ni mkazi wa Tarime. Unapoongelea Bongo Flava, Bongo Flava kwanza imegawanyika. Kwa ninavyofahamu mimi imegawanyika kwa sababu kuna Bongo Flava ya kitambo ambao tunaongelea wasanii kama wakina Hussein Machozi, wasanii kama wakina Malo ambao mziki fulani hivi uliishia mwaka 2005 of course kama sikosei. Lakini pia tunapoongelea Bongo Flava kuna Bongo Flava mpya, nikimaanisha kwamba kizazi kipya cha mziki wa Bongo Flava. Bongo Flava zamani kidogo ilikuwa tofauti. Tukiongelea tofauti tofauti kwenye maudhui, tukiona miziki mingi ya Bongo Flava ya zamani kuna maudhui fulani hivi alikuwa ni ya kuelimisha, alikuwa mziki fulani hivi wa kuburudisha. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa ndani ya ile Bongo Flava. Lakini Bongo Flava sasa hivi siwezi kuisema vibaya kwa sababu ni mziki ambao pia unatuburudisha, lakini tutambue kwamba Bongo Flava sasa hivi imekuwa imegawanyika, yani imekuwa na vipengele vingi vingi, kwa sababu tunaona mziki wa Bongo Flava sasa hivi umekuwa pia na mapiano ikiingia ndani yake, kwa sababu mziki wa sasa hivi wa Tanzania ambao tunaongelea Bongo Flava, tukiangalia hata kwenye chati za sasa hivi miziki inayokuwa inachezwa sana ni ya mapiano. Kwa hiyo Bongo Flava ya zamani na sasa hivi zipo tofauti, kwa sababu Bongo Flava sasa hivi kuna vionjo vya mziki ambao sio wa Bongo Flava vinaingizwa ndani. Tukiongelea amapiano, sio mziki wa Tanzania, kila mtu analifahamu hilo. Amapiano ni mziki wa Afrika Kusini. Kwa hiyo wamesample baadhi ya vitu kutoka kwenye mziki wa Afrika Kusini, wamekuja kuweka kwenye mziki wetu wa Tanzania.
Habari, kwa majina naitwa Irene Charles. Nikizungumzia wimbo wa Bongo Flava kwa sasa hivi kwa upande wa kuanzisha matamasha, kwanza ni jambo zuri kwamba linamtambulisha msanii mwenyewe, kwa maana wanapopita mkoa kwa mkoa, kuna watu wengine ambao hawana TV, hawana radio, kwa maana wanapomuona msanii live, yani inawafanya kwanza waamini kile kitu ambacho anakifanya msanii mwenyewe ni kitu kizuri. Pili, kuanzishwa kwa matamasha ambao wanafanya wasanii, kwanza inawaingizia wenyewe kipato kikubwa sana, kwa maana kunakuwa kuna watu wengi ambao wanahudhuria katika hayo matamasha, lakini pia inaongeza sifa ya mtu mwenyewe, yani nikizungumzia msanii mwenyewe, namna ambavyo anafanya kitu kizuri, kwa maana wengi hawaamini kwamba msanii anavyofanya kitu pembeni na kurekodiwa na kupostiwa labda mitandaoni, wengine wanadhani labda mtu kaeditiwa, lakini namna ambavyo wanafanya kwenye matamasha wenyewe inawasaidia kuwaonesha kwamba na wenyewe wasanii wana kipaji cha kuonesha vitu mbalimbali katika jamii.
Kwa jina naitwa Paulina Majaliwa. Ukuaji wa sayansi na teknolojia, sina uhakika sana kwamba inaweza ikasaidia muziki wetu wa Tanzania ukaweza kukua, au tuseme muziki wa kizazi kipya ukaweza kukua, kwa sababu watu wamekuwa na mbinu mbalimbali ambazo wanatumia kuweka nyimbo au kutambulisha nyimbo katika jamii mbalimbali. Tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok na YouTube pia inaweza ikasaidia kuwepo kwa au kujulikana kwa muziki wetu wa kizazi kipya hapa Tanzania, kwa sababu msanii anaweza akafanya wimbo wake au akarekodi wimbo wake na akauposti kwenye mitandao mbalimbali na watu wakaja wakaangalia na wakapenda. Hata kama hawatakuangalia, kwa hiyo ule mziki unakuwa unajulikana na watu wengi wanakuwa wanajua wimbo fulani umetolewa na msanii fulani kwa sababu ameuangalia kwenye mtandao. Kwa hiyo kuongezeka kwa sayansi na teknolojia pia naweza nikasema ni kitu ambacho kimechangia kukua kwa muziki wetu wa kizazi kipya au tunaweza kusema ni muziki wetu wa Bongo Flava hapa Tanzania.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Aya ça va, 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 aya ça va. Comment ça va?
Kwa majina naitwa Joshua Amos. Tukiongelea mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao ulikuwa unatawala sana hapa nchini Tanzania kwa miaka ya nyuma, lakini kwa sasa hivi kuingiliwa kwa mziki tofauti tofauti hapa nchini Tanzania imeleta mziki wa Bongo Flava kutokuwa na hadhi, lakini pia kushushwa hadhi. Mziki ambao umeingia nchini Tanzania na imeharibu sana soko la mziki wa Bongo Flava ni mziki wa mapiano ambao asili yake kubwa ni kutoka nchini Afrika ya Kusini, na ni mziki ambao ulikuwa unapigwa pale Afrika ya Kusini, lakini kwa sasa hivi baadhi ya wasanii wakubwa ambao wangesogeza mziki wa Bongo Flava mbele, wao ndio sasa hivi wanashiriki katika kuimba mziki ya amapiano. Mfano wa msanii ambaye ameshiriki kuimba mziki wa amapiano hapa nchini Tanzania ni msanii mkubwa Diamond Platnumz, Alikiba, lakini pia Harmonize. Hawa ni wasanii wakubwa ambao walikuwa wanaigwa sana katika miziki ya Bongo Flava, lakini mpaka sasa wameiga miziki ya amapiano. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava umeathiriwa kwa asilimia kubwa sana baada ya kuingia katika ushindani na mziki wa amapiano. Hivyo basi wasanii wanaweza wakafanya vitu tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba mziki wa amapiano unakaa kando nchini Tanzania na kukaribisha mziki wa Bongo Flava ambao ndio asili wa mziki wa watu wa Tanzania.
Afu sema Samia Suluhu, Samia, Samia, Samia.
Kwa majina naitwa Elizabeth Japhet. Mimi swala la BASATA naona wako sawa kabisa wanapochukua sheria na taratibu za kuzuia miziki ambayo haina maadili, kwa sababu utakuta mziki unaoletwa Tanzania ni mziki ambao watu wanaonekana wako vibaya, umeona. Kwa hiyo BASATA inapochukua ile hatua ya kuweza kuzuia ile mziki au una matusi, maana siku hizi watu wanaimba vitu vya matusi, twende kazi, yani hawaangalii kwamba kuna watoto, kuna watu wazima. Ile miziki inarushwa kwenye vyombo vya habari, pia media zinarusha, kwa hiyo hawaangalii kwamba inawafikia watu wengi na haichagui ni muda gani. Lakini wanapofanya ile miziki wanatengeneza kwamba mambo ambayo wanaenda kushoot na watu wao yanasababisha watoto au jamii kuweza kuharibika. Lakini BASATA wanajaribu kurekebisha kadri wawezavyo kuweza kuzuia zile tamaduni za nje au mambo ambayo hayafai katika jamii kuweza kufika, kwa sababu ukiendelea kufanya mambo ya ajabu yanaharibu jamii na kwa ujumla Tanzania kwa ujumla tunapoteana. Tutakuwa tukiacha tamaduni za nje na za nje na za nje, tutakuwa tunapoteana na kusababisha mambo sivyo ndivyo, sababu tukaangalia video za kutupa au video za ambazo mtu amekaa vibaya na mzazi. Kwa mimi napenda BASATA wanachokifanya na wako right